Maandamano hii tunaiangalia kwa mitazamo mbili. Mtazamo wa kwanza ni wale vijana ambao wako na nia mzuri ya taifa letu, wale ambao wanatafuta haki kwa maovu ambayo imefanywa kwa njia moja ama nyingine. Lakini kuna wale wengine, we have another group that takes advantage of our young people to begin to arm criminal activities, gangs, wale ambao wanachoma nyumba za serikali, wanachoma maduka ya wafanyabiashara, wanapora mali ya wafanyabiashara ya kusonga mbele. Ni mrengo ambao unaongozwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu zamani, ako na chuki kama ya yule mwanaume ambaye bibi amemtoroka kwa kulala na manguo usiku. Mnajua Kenya hii iko na kaunti 47. Kenya hii iko na makabila 47. Makabila wengi kabisa hapa Kenya. Na kila kabila kuna sehemu ambayo hilo kabila inakaa. Si mnajua? Kwa nini maandamano ya kuchoma miradi ya serikali, maandamano ya kuchoma biashara ya watu, maandamano ya kupora mali ya wananchi inafanyika tu Embu, inafanyika Meru, inafanyika Nyeri, inafanyika Murang'a, inafanywa Kiambu, inafanyika Nakuru. Haifanyiki Bungoma, haifanyiki Kitale, haifanyiki Kakamega, haifanyiki Kisumu, haifanyiki Machakos, haifanyiki Mombasa. Haya siyo maandamano ya kawaida. Huyu ni mtu mmoja ambaye anajaribu kuwapotosha jamii ya Wakikuyu ambao ni watu ambao ni waungwana, ambao ndio watu wa amani, ili waanze kuharibu mali ya umma ati kwa sababu yeye anataka ubabe ya kisiasa. Na mimi napenda kushukuru Wakikuyu hapa Bungoma. Napenda kushukuru Wakikuyu wa Kitale, Wakikuyu wa Kisumu, kwamba nyinyi mumekataa kuingia ule mtego wa mtu mmoja kutumia jamii yake kuanza kuleta fujo na baadaye inaweza kuwa tribal clashes. Wale ambao hawapendi siasa ya mtu fulani wako na nafasi mwaka wa 2027 watafute kadi ya kura. Ikifika 2027 wapige kura ya kumwangusha yule ambaye hawataki na wapitishe yule ambaye wanataka. Siko namna hiyo? Si Wakenya nyinyi wenyewe ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua nani ndio rais wa nchi ya Kenya? I want to kindly ask the people of Central Kenya not to allow themselves to be used to destroy their own economy. Ile supermarket ambayo wanachoma Meru, ile maduka ambayo wanapora na kuharibu huko Murang'a, maduka hayo ni ya Wakikuyu, sio ya Wajaluo. Maduka hayo si ya Wakalenjin, ni yao wenyewe. Wale vijana ambao wameajiriwa kufanya kazi kwa hiyo maduka ambayo wanachoma wakipora, wakiharibu. Wale wenye kutafuta huduma ya serikali kwa maofisi ya serikali huko Kikuyu, huko Kiambu, huko Murang'a, wengi wao asilimia 90 ni watu ya Mount Kenya. So wakiharibu na kuchoma, they are not punishing the country. They are not punishing the people of Kenya. They are punishing themselves because they are the recipient of those government business, because Kenya will not stop because you are saying sijui whatever, sijui whatever.